Nini tatizo mama? Mbona jioni jioni? Na hali tu ulionayo sio nzuri. Pole sana. Nini kimekusibu?
Mume wangu
Ina maana mume wako anaweza kukufanyia unyama kama huu? Eh? Huu si unyama huu Angel. Tatizo ni nini? Mimi naamini kuna kitu ambacho umekifanya mpaka akaamua kufanya hivi. Umemkosea kitu gani haswa kikubwa? Mume wako kama mume wako akufanyia kitu kama hiki Angel kweli? Ebu mimi naomba unieleweshe vizuri. Bado sijakuelewa kwa hilo. Nini chanzo cha mambo yote hayo? Mpaka mtu akupige kiasi hicho, na umechukua hatua gani mpaka sasa hivi?
sijachukua hatua yoyote. Kanipiga kwa sababu mimi ni mjamzito.
Kakupiga kwa sababu wewe una mimba? Ina maana sasa inawezekanaje akupiga kwa sababu una mimba? Ina maana yeye hataki mtoto au inakuwaje hapo? Kwa sababu mimba ni jambo la heri. Sasa inawezekanaje uweze kupiga kwa sababu una mimba? Bado hujanielewesha vizuri Angel, yani bado.
Mimi na mume wangu tumekaa kwenye ndoa miaka 3. Mume wangu kusikia habari kwamba mimi ni mjamzito hakuwa tayari kwa sasa.
Sasa kama yeye hakuwa tayari kwa sasa kupata mtoto, kwa nini hamkutumia njia mbadala ya wewe kutokupata mimba? Kwa sababu kama hakutaka mtoto ilitakiwa muangalie uzazi wa mpango ili kwa muda mtakaokuwa tayari muweze kupata mtoto. Sasa kama kitu kama hicho kimeshatokea, anakupiga kwa sababu wewe ni mjamzito. Hivi unaona kwamba ni kitu sahihi kweli Angel hapo? Hapana. Angel. Hapana, sio kweli. Mimi sifikirii kama tatizo ni ujauzito likufanya upigwe kiasi hiki. Haswa ni mume wako, ni mimba yake, ni mtoto wake. Taratibu basi. Pole sana. Sawa. Samahani kama nitakuwa nakukera, ila mimi nakuuliza haya maswala, nataka kujua ukweli. Sijui umenielewa Angel. Kwa nini akufanyie hivi?
Ukweli ni kwamba mimba sio ya mume wangu. Mimba ni ya kwako.
Angel, unawezaje kuniambia kiurahisi rahisi eti kwamba mimba sio ya kwake ila mimba ni ya kwangu? Na nitaamini vipi kama mimba ni ya kwangu? Naona kama unanichanganya kidogo Angel.
Umesahau
Asante mpenzi wangu, ila roho inauma.
baby.
Ehe.
Da. Nimeenjoy sana kukaa na wewe,
Ni kweli.
japo ni muda mchache, lakini asante kwa kunihifadhi, maana usingekuwa wewe pale jalalani sidhani kama ningekuwa salama.
Ndiyo.
Unajua nini baby?
Ehe.
Nimekaa kwenye ndoa yani takriban miaka 3 na mume wangu, lakini sijawahi kuona furaha kama hii ya leo. Hivi unajua kuna muda usiku nilikuwa na jamani, ningeweza kurudisha masaa nyuma ili kusikuche haraka. Kwa nini? Nimeenjoy.
Sawa, sijasahau. Lakini Angel, mimi kama mpita njia tu. Inawezekanaje uniambie eti kwamba siku moja tu wewe ni mjamzito wakati mume wako uko naye masaa 24, unalala naye, unaamka naye, unashinda naye. Alafu leo mimi kama mpita njia uniambie eti kwamba ujauzito ni wa kwangu. Hivi unadhani hilo swala ni rahisi mtu kuliamini Angel? Mimi sidhani kama hilo swala liko sahihi. Hapo Angel, hapana. Hapo hapana, hapana. Sio kweli.
Hapana, sio kweli.
Nimetoka nyumbani na nimekuja tu kukupa tahadhari. Mume wangu muda wote anaweza akaja hapa. Kama kaweza kunipiga na kuniumiza hivi, atashindwa kwako?
Angel, mimi sidhani kama nitakuelewa.
Sawa. Kwa sasa hivi nikisema nirudi kwa mume wangu, ataendelea kunipiga na anaweza akaniua. Leo naomba nilale. Kesho asubuhi nitaondoka.
Angel, mimi nafikiri maisha yangu naona jinsi yalivyo. Dhahiri macho yako yanaona tu maisha yangu jinsi yalivyo. Sijui unanielewa. Mimi nilikuwa kama mpita njia tu. Tumbo langu lenyewe linanishinda kuhudumia. Sidhani kama nitaweza kuhudumia Angel. Pole. Naomba ulale. Natumaini mtayamaliza tu na mume wako. Sawa. Sawa, naomba upumzike. Nikakutafutie hata dawa. Maana hali yako sio nzuri. Sawa?
Habari za saizi kaka.
Salama.
Samani blaza, kuna mtu tunamtafuta. Ni huyu hapa.
Huyu simfahamu kiukweli.
Haumfahamu huyu eh?
Simfahamu.
Da, basi haina shida bwana. Asante, tunashukuru. Samani kwa usumbufu blaza. Huu mtihani sasa.
Sasa ndugu yangu, mimi naona bora niishie hapa, sawa? Kwa sababu unaona mpaka jamaa mwenyewe anakwambia mjui huyo mtu.
Kwa hiyo umechoka ndugu yangu.
Of course nimechoka, nimechoka. Kama kusaidia nishakusaidia sana ndugu yangu. Au hujaridhika kuhusu hilo?
Sawa, nimeridhia.
Mimi naona bora tu niishie hapa, niende tu nikafanye mambo mengine. Wewe kama utaendelea kumtafuta mpaka muda gani, wewe mtafute tu ndugu yangu. Au unasemaje kuhusu hilo?
Sawa.
Wewe endelea kumtafuta shemeji.
Nimeridhia ndugu yangu.
Umeridhia eh? Hamna shida.
Sawa, shukrani.
Ila ukiwa na changamoto nyingine yoyote siku nyingine, nitafute mimi ni ndugu yako. Nitakusaidia, sawa?
Mke wangu, hivi ni mjamzito kweli wewe? Eh? Wewe ni mjamzito? Nakuuliza wewe ni mjamzito?
Hata kama ni mapenzi, ndiyo mapenzi, mnapendana, lakini sio kwa staili yako. Yaani sijui na mapenzi ya aina gani, sijui ya kikule ya kupigana pigana, na kule wenyewe washaacha kupigana pigana ovyo. Yaani sasa hivi unatakiwa yani muishi kama wanavyoishi watu wengine, lakini wewe umezidi shemeji. Yaani kila muda kumpiga mwenzio, mara kumfungia ndani, kumchunga kwa staili gani? Hata kama ni mapenzi mnapendana, kupendana gani?
Kwa hali hii umekula kweli?
Hapana.
Ila ni uji. Unaweza ukatumia.
Natumia, usijali.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Inauma sana. Basi ngoja nifanye utaratibu. Kunywa uji kwanza. Kunywa basi. Jikaze umalize hata huo tu. Vipi hapa?
Ni mume wangu kaning'ata.
Mume wako kakung'ata. Ina maana hajala nyama muda mrefu, yani alipiga mpaka kachoka, sasa akaamua atumie njia mbadala ya kung'ata. Angel, mbona sheria ipo? Kwa nini usifanye njia mbadala? Utakuja kufa. Yalikuwa bado hujatimiza ndoto zako, Angel. Pole sana. Kunywa uji ulale. Pole.
Kitimtimu, kitimtimu.
Nyamwana kumesha kucha. I say. Vipi?
Safi,
Naona kumekucha. Unaendeleaje na hali yako?
naendelea vizuri.
Uko vizuri eh? Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi nimefanya maamuzi, Angel. Naomba upumzike. Namaanisha kwamba tuishi wote kama utakuwa tayari, ili uweze kuepukana na hii adha ya mateso ya kila siku uliyokuwa nayo. Mimi naamini mambo yatakuwa sawa. Nitakachokula utakula, utakachokula mtoto atakula. Sijui umenielewa, lakini naomba univumilie kwa maisha niliyokuwa nayo. Nafikiri we mwenyewe unaona hali niliyokuwa nayo. Sawa mama. Ngoja basi niende kazini, niende kwa Mamboso hapo, maana aliniambia jana nataka zake niweze kupata chochote kitu ili nikuletee dawa. Sawa eh? Samahani lakini kwa kukuacha peke yako. Sawa eh? Ngoja nifanye utaratibu mama, ili tupate chochote kitu tuweze kula.
Sawa.
Wala hata sichelewi, usijali. Sasa hivi narudi. Kwa heri.
Ehe, we, afadhali nimekuona.